Na kufuatia Rais Dr. John Magufuli kushika rasmi wenyekiti wa CCM Taifa, mwandishi wetu Edward Kondela amefanya mahojiano maalum na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na mchambuzi wa masuala ya siasa Binto Mawazo Binto, ambaye ameanza kwa kuelezea kuwa kitendo cha kubadilishana uongozi ndani ya CCM kinaimarisha chama hicho.
Utaratibu wa kupeana kijiti ni utaratibu ambao unakwenda kuhakikisha kwamba taasisi itakuwa endelevu zaidi ya maisha ya binadamu ambaye ana kikomo.
Dr. Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya nne, rais mstaafu na pia ni mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake, mwenyekiti wa CCM Taifa. Wakati anahutubia alizungumzia swala la wakati anataka kumkabidhi Rais Dr. John Magufuli uwenyekiti wa CCM alikataa, na Rais Magufuli yeye mwenyewe amezungumza kwamba alikataa takriban kama mara nne wakati rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete anamuomba kwamba sasa ni wakati wake wa kukabidhiwa madaraka. Hili unalionaje?
Huenda kama alisema staki, huenda alitaka apate muda kidogo wa kujiandaa zaidi, na inawezekana labda angekubali, angepewa mapema zaidi. Kwa hiyo unapewa jukumu wakati bado una mambo mengi ya kufanya. So hiyo ni delay technique ambayo katika swala la kiuongozi inakuwa inakupa wewe unayekwenda kupokea kijiti muda wa kujiandaa zaidi. Kwangu mimi naiona katika misingi hiyo.
Kwa wanachama wanaweza wakatafsiri kwamba labda ni kiongozi wa namna gani wamtegemee.
Katika hali ya kawaida wanachama wako katika mitazamo tofauti, zinaweza zikatokea tafasiri nyingi, lakini tafasiri ambayo ni ya kiuongozi, tena uongozi ambao ni madhubuti, ni kwamba alikuwa anajiandaa, kwa sababu ukiangalia kulingana na taratibu za chama tumekuwa na hiyo historia, anayekuwa rais baada ya muda anapewa kijiti cha wenyekiti.
Dr. John Magufuli baada tu ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi cha muda mfupi amefanya mambo mengi sana, na watu wengi na hata nchi za nje na hata watu wa vyama tofauti wamekuwa na imani kubwa, na amekuwa ni mtu wa kufanya maamuzi ya haraka ambayo yanaonekana kwa macho. Kwa uongozi huu ambao amepewa kwenye chama, nini ambacho watu wanatarajia katika uongozi huu wa chama? Mambo gani ambayo yanaweza kuonekana labda kwa haraka haraka?
Kulingana na jinsi alivyoamua kufanya kazi, na ina maana kwamba amejifunza kutokana na mazingira aliyoingia katika uongozi, na kwa kuwa chama kiko ndani ya mazingira yale yale, tunategemea kwamba wembe ni ule ule, kwa sababu haiwezekani kwenye chama ukafanya tofauti alafu ukafanya tofauti kwenye serikali, wakati vitu hivi hiki chama ndo kimekuweka pale.
Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake wa CCM Taifa, amezungumzia kwamba mwaka jana, mwaka 2015 ulikuwa ni mwaka mgumu, mwaka wa majaribu, mwaka ambao ulileta mpasuko sehemu mbalimbali katika chama. Ushauri wako kwa mwenyekiti wa sasa?
Kitu cha kwanza ni lazima waweze kujifunza kutokana na mazingira tuliyomo, wajue shida za wananchi katika mazingira ya wale maskini watatu: magonjwa, ujinga pamoja na maradhi. Hivi vitu wavijue. Alafu pia waweze kufikiria katika mtazamo ambao ni wa utandawazi, kwa sababu leo hii unapochukua uamuzi mmoja ufikirie kama nchi kwa maana ya nyumbani, lakini uangalie kimataifa una madhara gani.
Naam, ni mwenzangu Edward Kondela katika mahojiano maalumu na Binto Mawazo Binto ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, wakizungumza kuhusiana na swala hilo la uteuzi ama kupewa nafasi hiyo ya uwenyekiti kwa kuchaguliwa hii leo, ambayo shughuli ambayo imefanyika katika mkutano maalum. Lakini tukisalia